Habari mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Ahmed Kombo na leo hii nimeweza kutua hapa katika viwanja vya Sabasaba ndani ya kipindi chako kile kile ambacho unachokijua cha Ripota Live. Ripota Live imeweza kukita katika eneo hili ambapo lipo banda la shirika la reli TRC kwa lengo na makusudio kuweza kujua ni namna gani ambavyo TRC inafanya kazi na ni namna gani ambavyo tunaona Tanzania inaenda kuwa kama Ulaya, ambapo TRC kwa sasa wana mradi wao wa SGR na tumeweza kuona kutoka Dar mpaka Morogoro sasa hivi mambo ni mazuri, lakini mimi sitakuwa na mengi zaidi, ila muhusika ama afisa habari wa TRC ataweza kutuambia labda mpaka sasa hivi wao kwa mwaka huu kama TRC wanalipi kwa watu ambao watatembelea kwenye banda hili, labda wana kipi kipya labda ambacho ni tofauti na miaka yote. Tumezoea miaka yote tumekuwa tukija tukiangalia hivi na hivi, lakini leo tutaweza kujua mwaka huu utofauti wao na miaka ya nyuma ni upi kuhusiana na ushiriki wao katika viwanja hivi vya Sabasaba. Niseme tu moja kwa moja basi tuungane tuweze kumsikiliza dada yetu ambaye ni afisa habari wa TRC anatuambia vipi kuhusu ushiriki wao.
Naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Shirika la Reli Tanzania. Shirika la Reli Tanzania mwaka huu tunashiriki maonyesho ya 46 ya biashara katika viwanja hivi vya Sabasaba. Ningependa tu kuwashawishi wananchi wa Tanzania waweze kufika katika viwanja vya Sabasaba, lakini wakifika ndani ya Sabasaba waweze kufika ndani ya banda la Shirika la Reli Tanzania, kwa sababu kuna mambo mazuri zaidi tumewaandalia Watanzania na wale ambao si Watanzania ambao watakaokuja kutembelea banda la Shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, Shirika la Reli Tanzania ni shirika ambalo tunatoa huduma za usafiri wa mizigo na abiria. Lakini tofauti na hivyo pia shirika hili limepewa dhamana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika usimamizi wa miradi ya kimkakati ukiwepo mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo wananchi wote ambao watakaofika katika viwanja vya Sabasaba kwanza wataweza kufahamu, kujua Shirika la Reli Tanzania tulipotoka kule kwenye MGR, ile reli ya zamani, na mpaka sasa hivi kwenye reli hii ya kisasa. Kwa hiyo tutakuwa na vitu mbalimbali. Tuna reli zenyewe ziko hapa Sabasaba. Tuna reli ambayo ina paundi 45, 50, 60, 70 mpaka paundi 80. Na tofauti na hapo pia tunaonyesha ile transformation ya kutoka reli ya zamani kwenda reli ya kisasa. Tuna reli ya kisasa hapa. Lakini tofauti na hivyo, kwa mara ya kwanza Shirika la Reli Tanzania tumeleta mototrola. Nafikiri iko nyuma yangu hapa mnaiona. Kwa hiyo wale ambao hawajawahi kuona hata mfano wa treni, basi itakuwa ni fursa kwao kuweza kuona mfano huu wa treni katika viwanja vya Sabasaba.
Yes, bado hujachelewa, tunaendelea kukukaribisha. Karibu sana katika banda letu la DSTV.
Lakini tofauti na hivyo, kama nilivyosema, tumepata dhamana kubwa ya kusimamia mradi wa kimkakati, mradi wa SGR.
Karibu sana Tanzania mwenzangu, karibu uweze kukaribia, uweze kuenjoy burudani kabambe kabisa kupitia dekoda yako ya kijanja.
Nafahamu uko nje wa Tanzania wengi wanatamani kutembelea mradi huu wa reli ya kisasa, lakini hawajui au hawajaweza kupata fursa.
Ni DSTV pekee ambayo inakuhakikishia sasa kujiunga kwa malipo nafuu zaidi. Hapa karibu uweze kuona maajabu haya kutoka kwetu, lakini pia ni DSTV pekee ambayo inakuhakikishia kuendelea kulipia malipo nafuu zaidi kwa upande wa malipo yako ya mwezi, na ni kwa shilingi 9,900 tu.
Lakini kwa kuwa Shirika la Reli Tanzania tuko katika viwanja vya Sabasaba, kuna namna ambayo tumewaandalia wananchi wa Tanzania watakapofika katika banda la Sabasaba, banda la TRC lililopo Sabasaba, basi tutawaandikisha majina yao.
Sasa ukiendelea kuyapata hayo yote katika mpangilio mzuri.
Tuna ziara ya siku 3 katika kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
DSTV pia msimu huu kwa kukujali, kukusikiza na kukuthamini sana Mtanzania mwenzangu, tumekuletea tamthilia Lokuki.
Ziara hizo zitakuwa siku ya tarehe 4, siku ya tarehe 6 na siku ya tarehe 8. Lengo hili ni kuhakikisha wananchi wa Tanzania wale ambao wenye kutamani kuweza kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa watapata fursa.
Nikikwambia tamthilia ndani yake kuna tamthilia inakwenda kwa jina la Mwantumu, ndani yake uipate tamthilia inakwenda kwa jina la Danga, bila kusahau kwamba La Familia na nyinginezo zote za chaguo lako unazipata ndani ya DSTV.
Kwa hiyo naendelea kuwaita wananchi wa Tanzania hata na wale ambao si wa Tanzania waweze kufika katika banda la Shirika la Reli Tanzania, waendelee kuona miujiza inayoendelea ndani ya nchi yao.
Sasa namna ya kujiunga ni rahisi, kwa sababu leo tumekusogelea hapa ili uweze kuunganishwa mpaka nyumbani kwako, tena utaweza kupelekewa pasi na malipo yoyote.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi ambavyo vipo ndani ya Shirika la Reli Tanzania, lakini tofauti na hivyo pia tutatambua
Kwa hiyo cha kufanya, sogea sogea hapa muone balozi wetu aliyesimama hapo mbele, amevalia jazi adhimu kabisa ya DSTV.
aina ya mabehewa mbalimbali ambayo Shirika la Reli Tanzania yameagizwa kwa ajili ya kuja kutoa huduma katika Shirika la Reli Tanzania.
Mwambie leo nakuwa nahitaji kuwa mwanafamilia, na yote yatafanyika tena.
Kuna behewa za mizigo na behewa za abiria.
Utakuwa kwenye nafasi ya kujishindia vitu vingi ndani ya msimu huu.
Zote tuna zile modo ambazo wananchi wa Tanzania watapata fursa ya kuanza kuziona kabla ya kuweza kufika nchini.
Kuna tamthilia nyingi, ofa kabambe nyinginezo nyingi ambazo bado zinaendelea kuja kwa ajili yako.
Kwa hiyo karibuni sana Sabasaba, karibuni sana Shirika la Reli Tanzania.
Karibu karibu sana uweze.